Leo nitakuwa namalizia somo letu, lakini kipengele ambacho nitazungumza, naomba uwe makini, kwa sababu eneo ambalo nitazungumza leo ni eneo muhimu sana katika maisha yako yote ya maisha yako ya Kikristo. Kwa hiyo leo nitazungumza kuhusu kujitoa. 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 Na unajitoa ukiwa umepandwa au kupandwa katika nyumba ya Mungu. Na pamoja kupandwa katika nyumba ya Mungu. Kwa hiyo nitazungumza maisha ya kujitoa. Mkristo ambaye ameokoka, tujifunza kuvunjika, tujifunza kuwa kutii. Lakini asubuhi ya leo somo letu la mwisho, kipengele cha mwisho kinazungumza kuhusu kujitoa, kujitoa maisha yako. Kwa maneno mengine, kupandwa katika nyumba ya Mungu. Haleluya. Kwa hiyo fungua katika Zaburi 92, Zaburi 92, Zaburi 92 mstari wa 12 mpaka 14. Biblia inasema hivi: mwenye haki atastawi kama mtende, atakuwa kama mwerezi wa Lebanoni. Waliopandwa katika nyumba ya Bwana watastawi katika nyua za Mungu wetu. Watazaa matunda hata hadi wakati wa uzee, watajaa utomvu, watakuwa na ubichi. Tabia tena, mwenye haki, Biblia inasema kwamba mwenye haki atastawi kama mtende, atakuwa kama mwerezi wa Lebanoni. Waliopandwa katika nyumba ya Mungu, kama nilivyozungumza leo, kupandwa katika nyumba ya Mungu. Anasema waliopandwa katika nyumba ya Bwana watastawi katika nyua za Mungu wetu. Watazaa matunda wakati wa uzee, watajaa utovu, watakuwa na ubichi. Hapa katika Zaburi hii tumesoma, imezungumza kuhusu wenye haki. Ili uweze kukua, lazima upokee haki, haki ya Kristo, sio haki yetu yako mwenyewe. Tulipookoka na kumpokea Yesu kama Bwana Mwokozi wetu, tulikuwa wenye dhambi, tulikuwa hatustahili, tulikuwa tumefanya maovu yote tunaweza yajua, lakini Yesu kwa neema yake alipotuokoa, alitusamehe, alitutakasa, alitufanya watoto wake, alitufungua, alituweka huru, alituhesabia haki. Pamoja, alituhesabia haki. Hatukulipia gharama yoyote, alituhesabia haki. Tendo ulilofanya ni pale ambapo ulimpokea Yesu kama Bwana na Mwokozi wako, uliponyosha mikono ukasema nakupokea Yesu, ingia ndani ya maisha yangu. Yesu hukulipa lolote, hukutoa sadaka, hukutoa vitu vyovyote vile, alikuhesabia haki. Na ndio maana Biblia inasema kwamba tumehesabiwa haki kwa imani. Haleluya! Tumehesabiwa haki, hatujalipia lolote, kwa njia ya damu ya Yesu Kristo, kwa njia ya msamaha wa Yesu Kristo, Mungu ametuhesabia haki. Akikuona, haleluya, anasema mwanangu, umetakaswa. Anapokuona, kwa sababu Kristo anaishi ndani yako, umehesabiwa haki. Haleluya! Haki hii imetolewa kwa sababu umemwamini Yesu na kumpokea. Lakini haki hii ina namna mbili. Haki hii ni pale ambapo unampokea Yesu kama Bwana Mwokozi wako, Yesu anakuhesabia haki bure. Tunamoja. Lakini baada ya muda unapoendelea, lazima uishi katika maisha ya haki.
Tuko pamoja? Kama ulikuwa unaiba, huibi tena, unaishi maisha ya haki. Kama ulikuwa unadanganya, hudanganyi tena, kwa sababu unaishi tabia ya Mungu na asili ya Mungu iko ndani yako. Kama ulikuwa mzinzi, hurudi tena katika uzinzi wako. Kama ulikuwa na vimada wa wanaume, huwezi tena kurudi huko, kwa sababu haki ya Kristo inatembea. Kwa sababu mtu mwenye haki harudi tena kutenda dhambi, harudi tena kumwishia shetani, anaishi kwa ajili ya mapenzi ya Mungu. Kwa hiyo haki iko namna mbili. Tunahesabiwa haki na Yesu Kristo tunapompokea kama Bwana Mwokozi wetu, lakini zaidi ya hapo, tukishapokea Yesu, baada ya hapo tunaishi maisha ya haki, tunaishi maisha ya kumpendeza Mungu, tunaishi maisha ya kumtukuza Mungu, tunaishi maisha yetu, maneno yetu, matendo yetu yanaonyesha kwamba Yesu amebadilisha kitu katika maisha yetu. Ndio maana hapa mwandishi wa Zaburi anasema hivi, mwenye haki, anasema kwamba mwenye haki atastawi kama mtende. Haleluya! Anasema kwamba mwenye haki atastawi kama mtende. Tulifanywa wenye haki si kwa nguvu zetu, si kwa nguvu kazi zetu, lakini tumefanywa wenye haki kwa sababu Kristo ametufanya tuwe wenye haki. Lakini baada ya kupokea hayo, tunatembea, tunaishi kama mtende, kwa sababu Yesu. Tusome katika Wakorinto, waraka wa Korinto wa pili, waraka wa Korinto wa pili 5 mstari wa 21. Waraka wa Korinto wa pili 5:21. 5:21. Asema yeye asiyejua dhambi alimfanya kuwa dhambi kwa ajili yetu, ili sisi tupate kuwa haki ya Mungu katika yeye. Yeye asiyejua dhambi, Biblia inasema kwamba alimfanya kuwa dhambi kwa ajili yetu, ili sisi tupate haki ya kuwa haki ya Mungu katika yeye. Kwa hiyo Kristo ambaye hakujua dhambi alifanyika dhambi kwa ajili yetu, ili mbele ya Mungu tuonekane sisi tuna haki. Ina maana kwamba tunapompokea Yesu, kitendo cha kumpokea Yesu kama Bwana na Mwokozi wetu, tunapokea haki ya Kristo ndani yetu. Kwa hiyo Mungu Baba anapotuangalia, anapokuangalia wewe, hakuoni kwamba wewe ni mwenye dhambi tena, kwa sababu mpokea Yesu kama Bwana Mwokozi wako. Anakuona ni mwenye haki kwa sababu Kristo anaishi ndani yetu. Kwa hiyo una haki kwa sababu Kristo anaishi ndani yako. Ndani yako kuna uzima wa Kristo, na uzima wa Kristo ndio hatua ya kwanza katika maisha yako ya Kristo. Kwa hiyo Mungu anataka ukue na uzae matunda, uwe na nguvu kama mtende, uwe na nguvu kama msonobari wa Lebanon. Sasa ili uwe na nguvu kama mtende, ili uwe na nguvu kama msonobari, kinatakiwa kitu gani kitokee katika maisha yako? Turudi tena katika ile Zaburi ambayo tulisoma, Zaburi 92 pale. Zaburi 92 pale, tuangalie anakutaka ujitoe, ukue na uzae, uwe kama mtende na uwe mwenye nguvu kama msonobari. Ndio maana anasema hapa, anasema kwamba watazaa waliopandwa katika nyumba, anasema mwenye haki atastawi kama mtende, atakuwa kama mwerezi wa Lebanoni. Haleluya! Nilikuwa nachunguza, sijui kama mnafahamu mtende. Nani anafahamu mtende? Ukienda Pawaga unakaa kwenye maeneo makame na huwa kuna matunda. Lakini kwa tafsiri nyingine nilikuwa nachunguza huu mtende ni kama mnazi. Tupo pamoja? Hakuna wakati wowote utakapokwenda kwenye mnazi, hata kama uko katika mazingira ya ukavu, huwa hatumwagilii mnazi. Tupo pamoja? Unakaa mahali pa ukavu, na mtende Nilikuwa naangalia, lakini hata unapokuwa katika hali ya ukavu utaona unaendelea kuzaa mnazi, matunda. Haleluya. Unaendelea kuzaa matunda hata kama kumekuwa ukavu. Ukienda huko Pawaga kule kuna mitende mingi, utaona bado wakati wote kuna matunda. Ndio maana hapa haumwagiliwi, huko kwenye ukavu. Huo ndio muujiza wa Mungu anafanya mimea. Ndio maana mwandishi wa Zaburi aliangalia mtende akaushangaa, akamlinganisha mtende na mtu mwenye haki, kwamba anaendelea kuzaa matunda. Unapenda kuzaa matunda? Matunda ya haki, matunda ya utakatifu, matunda ya kumpendeza Mungu. Haleluya! Matunda ya Roho Mtakatifu, matunda yale tisa, matunda ya huduma, matunda. Anataka aone mwenye haki. Mwenye haki hawezi kuishi bila matunda. Tulipokuwa tunaanza somo letu la lile lilikuwa tunazungumza kuhusu kufa, tulizungumza kwamba kufa ni kuzikwa. Tuliona kwamba mbegu isiposhuka, isipooza, itabaki hivyo hivyo, lakini ikifa itazaa matunda mengi. Ndivyo tumesoma katika Zaburi mlango wa 12 kama kuna kufuatia. Lakini leo tunazungumza mambo hayo. Sasa si kufa tu, tunaona mti huu umekaa mtende, hata kama umejaribiwa, hata kama kuna joto, hata kama kuna majaribu, hata kama kuna namna yoyote ile, lakini mtende unasimama, unaendelea kuzaa matunda. Haleluya! Ndio maana mwandishi wa Zaburi anasema kwamba mwenye haki hata iweje, haleluya, mazingira yoyote hata yawe magumu. Nimekwambia mtende huwa hatumwagilii, nenda Pawaga kule utaona haumwagiliwi, lakini unaendelea kuzaa matunda, kwa sababu ndivyo ilivyo. Mungu anakutaka wewe ambao umeokoka uendelee kuzaa matunda. Haleluya! Hata katika hali yoyote ile, hata katika mapito ya namna yoyote ile, utaendelea kutenda, kwa sababu anasema kwamba mwenye haki ataendelea kuzaa matunda. Anasema kwamba anaendelea kuzaa matunda, anasema mwenye haki atastawi. Inazungumza kuhusu kustawi. Tunapozungumza kukua, tunazungumza kustawi. Ina maana kwamba anasema kwamba atastawi kama mtende, atakuwa kama mwerezi wa Lebanon. Kwa hiyo amezungumza vitu viwili hapa, kuna mtende, kuna mwerezi wa Lebanon. Mwerezi unapatikana Lebanon, lakini sasa walimaliza, iko michache tu. Na kama utachukua bendera ya Lebanon, picha yake ndio wameweka hiyo mwerezi. Kwa Kiingereza kuna cedar, tuna pamoja alama kwamba unataka kujua bendera ya Lebanon katikati wameweka hiyo picha ya huo mwerezi. Mwerezi una historia ndefu katika Biblia. Mwerezi unakaa miaka mingi. Mwerezi ni zaidi ya mlinga, ni mbao ngumu. Mwerezi ndio ulikuwa na thamani kama dhahabu. Mwerezi ndio uliojenga lile hekalu la Sulemani. Tuna pamoja. Mwerezi ndio ulijenga hivyo. Ni mti wenye nguvu, ni mti imara, ni mti wenye nguvu. Ndio maana Biblia inasema kwamba yeye ambaye amepandwa katika Bwana anakuwa na nguvu. Haleluya. Pale tumeona mtende atastawi kutoa matunda. Haleluya, ndivyo tuliona. Lakini tunapozungumza mwerezi, ni mti wenye nguvu, ni mti ambao unakaa mahali ambapo ni pa baridi sana na joto sana. Kwa hiyo ni mti wenye nguvu na unavunwa baada ya miaka mingi. Kama nilivyosema, ndio uliojenga hekalu la Sulemani katika Biblia. Sulemani aliagiza hii mierezi ili aweze kujenga nyumba ya Bwana. Haleluya. Sasa anasema mwenye haki ambaye ni wewe asubuhi ya leo, anasema unatakiwa kuwa na nguvu kama mwerezi wa Lebanoni. Haleluya. Sema amen. Haleluya. Anasema kwamba mwenye haki atastawi. Maneno haya yanakuja kama picha, ulisahau. Wiki iliyopita tulizungumza kuhusu maziwa, Ukristo maziwa. Asubuhi ya leo nataka nikukumbushe kwamba ujione kwamba wewe unatakiwa kuwa mtende. Haleluya. Unapita katika hali ngumu, utaendelea kuzaa matunda. Unapita katika kujaribiwa, utaendelea kuzaa matunda. Unapita katika hali zote, utaendelea kupenda matunda, kwa sababu Biblia inasema kwamba Mungu anakuona wewe ni kama mtende. Haleluya. Haleluya. Kwa hiyo zaidi ya hapo, Mungu anakuona kwamba wewe ni Haleluya. Unapenda kuzaa? Mwambie asubuhi ya leo, napenda kuzaa, napenda kuwa na matunda ndani yangu. Haleluya. Kwa muda mrefu nimekuwa sina matunda. Haleluya. Napenda kuwa na matunda ndani yangu, napenda matunda yazaliwe ndani yangu. Hebu hiyo ni maombi yako kwamba Baba, naomba yazaliwe matunda yangu ndani yangu. Haleluya. Kwa muda mrefu nimekuwa Mkristo wa kawaida. Tuna kawaida ya Wakristo ambao wanapenda kuingia na kutoka, lakini asubuhi ya leo iwe ni maombi yako kwamba mimi nataka kuwa kama mtende, niwe na zaa wakati wote, matunda ya huduma, matunda ya maombi, matunda ya upendo, matunda ya utoaji, matunda, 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 matunda ya kuzaa watoto wa kiroho. Iwe ni hamu yako, kiwe ni kilio chako kwamba mwaka mzima, haleluya, Mungu anaponiona anaona anazaa mtende. Maana anasema kwamba wenye haki hawabaki hivyo hivyo, hawabaki wameokoka, wanajivunia haki yao, lakini wanakuwa ni watu ambao wanakuwa kama mtende wanaopenda kuzaa matunda. Sema haleluya, kwamba mimi nataka kuzaa matunda katika maisha yangu, nataka nione matunda yakizaliwa, matunda mbalimbali. Roho Mtakatifu anazalisha matunda ndani yako. Mwambie Bwana, naomba uzae matunda ndani yangu. Haleluya. Kuna vitu vingi vinazaliwa, lakini nataka matunda yazaliwe ndani yangu. Anasema mwenye haki atastawi kama mtende.
Hallelujah. Hallelujah.
Kwa hiyo kama tulivyosoma, mwerezi ni mtu mwenye nguvu. Kwa hiyo Mungu anaonyesha picha ya Mkristo mwenye nguvu. Haleluya. Mkristo aliyekuwa hababaishwi na mambo madogodogo, kwa sababu ni mwenye nguvu katika imani, ni mwenye nguvu katika neno, ni mwenye nguvu katika kukiri ahadi za Mungu, ni mwenye nguvu katika maombi, ni mwenye nguvu katika ushuhuda, ni mwenye nguvu. Haleluya. Huwezi kumtikisa namna hii mtu ambaye anamjua Yesu, ambaye amekuwa na nguvu kama mwerezi wa Lebanoni. Huwezi kumbabaisha, anamjua yeye aliyemwamini. Paulo akasema, namjua niliyemwamini na nimesadiki kwamba aweza kulinda kile alichoweka amana ndani yangu. Haleluya, haleluya. Tumekaa katika nyakati hizi, tuna Wakristo ambao ni walegelege, wanapojaribiwa kidogo wanatikisika. Lakini asubuhi ya leo useme, mimi nataka kuwa na nguvu kama mwerezi wa Lebanoni. Haleluya. Nataka kuwa na nguvu kama mwerezi wa Lebanoni. Haleluya. Kwa hiyo picha mwerezi ni Mkristo ambaye havumilii ujinga, havumilii udhaifu, anataka kuwa mwenye nguvu. Na nguvu hii si nguvu yangu mwenyewe, ni nguvu ambayo inaitokea katika Yesu Kristo. Unajua, Mkristo mwenye nguvu kanaweza kuwa kamama au kazee au kamama kembamba kembamba, lakini ukikachokoza kwa habari ya Mungu ni moto wa kuotea mbali, kwa sababu ana nguvu za Mungu ndani yake. Haleluya, haleluya. Mkristo mwenye nguvu hachezi na dhambi. Mwanaume mwenye nguvu hachezi na wanawake. Mwanamke msichana mwenye nguvu hachezi na wavulana. Kijana hawezi kucheza na wanawake na hachezi na dhambi. Mkristo mwenye nguvu anatenda mapenzi ya Mungu. Mkristo mwenye nguvu harudi nyuma. Mkristo mwenye nguvu siku zote anachuchumilia kutenda mapenzi ya Mungu. Mkristo mwenye nguvu siku zote yuko mbele. Haleluya. Mambo ya kiroho ni sehemu ya maisha yake. Mkristo mwenye nguvu ni mwenye ambaye ana bidii katika neno la Mungu. Mkristo mwenye nguvu ni yule ambaye siku zote anatamani kuona uzima wa Mungu na nguvu za Mungu zikitenda kazi ndani yake. Mkristo mwenye nguvu ambaye ni mwerezi wa Lebanoni hapendi kurudi nyuma. Mkristo mwenye nguvu ni mtu ambaye anapenda kuona wengine wanabadilika. Mkristo mwenye nguvu ana ushuhuda. Mkristo mwenye nguvu anatembea katika uwepo na nguvu za Roho Mtakatifu. Anatamani Roho Mtakatifu atende kazi ndani yake kwa sababu yeye ni mwerezi wa Lebanoni. Haleluya. Tumeambiwa Kristo anasema kwamba atakuwa kama mwerezi wa Lebanoni. Haleluya. Atakuwa na nguvu. Haleluya. Atatamani mambo ya kiroho, atatamani kuona watu wengine nao wakipokea mambo ya kiroho katika maisha yake. Ana nguvu kama mwerezi wa Lebanoni. Unapenda kuwa unazaa matunda? Unapenda kuwa Mkristo mwenye nguvu? Kwa hiyo lazima Unatakiwa upandwe katika nyumba ya Bwana. Biblia hapa tumesoma imesema hivi, waliopandwa, ule mstari wa 13, waliopandwa katika nyumba ya Bwana watastawi katika nyua za Mungu wetu. Haleluya! Nyua, unaelewa manake ni sebule, courts kwa Kiingereza. Anasema kwamba watastawi, waliopandwa katika nyumba ya Bwana watastawi katika nyumba za Bwana. Maana yake watastawi katika uwepo wa Bwana, mahali ambapo Bwana anapotembelea watu wake na wao wanatembelewa. Haleluya! Wanastawi katika nyumba za Bwana. Wakati Mungu anapotembelea watu wengine, anapenda kuwatembelea hao kwa sababu wamestawi katika nyumba za Bwana. Haleluya! Anasema wanastawi katika nyumba ya Bwana. Wewe sasa wanakuweje watu hao? Wanakuwa wapi? Wewe ulipozaliwa mara ya pili, ulipookoka, Mungu alikuingiza katika familia. Nazungumza sasa kuhusu kustawi katika nyumba ya Bwana. Ulipookoka alikuingiza kwenye familia. Siku hizi kuna watu wengi wameokoka, hawaeleweki wana familia wapi, hawana mahali pa kukaa. Wengine wameokoka alafu wanarudi huko wako peke yao. Lakini Yesu, kwa kusudi la Mungu, Biblia inazungumza, unapookolewa, Yesu anapokuokoa anakuingiza kwenye familia. Inaitwa familia au nyumba ya Mungu. Anakuingiza katika nyumba ya Mungu. Haleluya! Ndio maana tunasoma mstari huu, anasema kwamba hapa waliopandwa katika nyumba ya Mungu watastawi katika nyumba za Bwana, watastawi katika uwepo wa Bwana ambao ni nyumba ya Mungu. Ulipookoka uliingizwa kwenye familia ya Mungu. Familia ya Mungu hiyo ni nini? Ni kanisa la mahali. Haleluya. Nyumba hiyo inaitwa kanisa la mahali au kanisa la pamoja. Mtwivila hapa ni kanisa la mahali. Pamoja na kwamba hili kanisa ni PHM, lina makanisa mengine mengi limeungana nayo, lakini hapa ndio nyumbani kwako. Hapa, hebu sema hapa ndio nyumbani kwako. Ndipo iko familia yako hapa. Hapa ndio nyumba, ndio nyumbani kwa Bwana mahali hapa. Haleluya. Ndipo ambapo Mungu amekuweka hapa ulipookolewa. Haleluya. Ulipookolewa Mungu amekuweka hapa. Kanisa la mahali pamoja. Mungu anapokuokoa anakuweka katika kanisa ili uweze kukua na kustawi. Siku hizi kuna Wakristo wengi wa TV. Niliuliza mtu mmoja, anasema unasali wapi? Anasema mimi huwa nafungia na TV. Nikisikia mahubiri inatosha. Nasema kweli inatosha? Ni kwa sababu haelewi kwamba tunapookoka lazima Mungu akuweke mahali fulani ili uweze kulelewa, ili uweze kutunzwa, ili uweze kusimamishwa, ili uweze kustawi. Linaitwa kanisa. Linaitwa kanisa la mahali. Haleluya. Kanisa la mahali. Unajua mambo haya watu zungumzi mara nyingi. Tunazungumza haya kuokoka, lakini hatuambii namna ambavyo unaweza kustawi. Lazima uwe committed. Haleluya. Lazima ujitoe mahali ukae hapo, uweze kulelewa, uweze kujengwa, kwa sababu katika kanisa Mungu ameweka vipawa mbalimbali. Nimeona hapa mko mnajifunza kuhusu huduma na karama. Karama hauwezi kuwa nazo zote hapa. Una karama ya uchungaji, una karama ya unabii, mwenyewe umekaa nyumbani kwako na TV yako, haitawezekana. Huduma zako haiwezi kukua, vipawa vyako haviwezi kutua, huwezi kustawi kama hujawekwa kwenye familia, hujawekwa kwenye nyumba ya Mungu. Haleluya.
Kwamba waliopandwa katika nyumba ya Bwana watastawi. Kwa hiyo na wewe umepandwa katika nyumba ya Bwana hapa. Haleluya. Umepandwa hapa. Mungu amekuleta kwa wakati huu, umepandwa hapa. Na hapa ndiyo yale matunda ya mtende yataonekana. Ile nguvu ya milele itaonekana kwa sababu umepandwa hapa. Haleluya. Kuna Wakristo wengine wanapenda kuwa maaskofu. Wiki hii yuko huku, wiki nyingine yuko huku, wiki nyingine yuko huku, wiki nyingine yuko huku, siku nyingine yuko nabii, siku nyingine si yuko wapi, yuko. Utaona Mkristo huyo ana mafundisho 20 yeye mwenyewe. Tuko pamoja. Wako Wakristo mwingine ana Mkristo, ana mchungaji wake, lakini ana mtumishi wake mwingine. Tuko pamoja. Hivyo ndivyo ilivyo. Hii ndio nyakati, kanisa la nyakati hizi. Haleluya. Nataka nikwambie, Mungu kama unapaamini hapa, kama unaamini kwamba hapa ni mahali pako nyumbani kwako, naamini Mungu utapendelea kuomba, ana vitu vya kukusaidia, ana vitu vya kukuinua hapa, kwa sababu ni kanisa, hakuna kitakachomshinda Mungu. Haleluya.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Ndio maana unatakiwa kujitoa katika familia hiyo. Unasema maisha yangu, kwa sababu hapa ndio nyumbani, amekupanda hapa. Haleluya. Kwa hiyo hapa huwezi kuwa mtu wa haki ambao unazunguka zunguka, unahama kutoka mahali pengine unakwenda mahali pengine, au unaweza kusema hapa mimi sipendi. Nataka nikwambie, kokote utakakokwenda utapapenda. Haleluya. Asubuhi ya leo, ndiye Mungu nipe neema niwepo katika nyumba ya Mungu, nipandwe katika nyumba ya Mungu. Haleluya. Asubuhi ya leo, kama ulikuwa hujajitoa mahali hapa, mwambie Mungu, nataka kujitoa. Mungu utanikuta hapa kwa sababu umenipanda hapa. Haleluya. Kwa hiyo kumbuka, Mungu anapokuongeza au anapopanda katika kanisa, unakuwa sehemu ya kanisa na inabidi ubaki hapo, kwa sababu hapa ni familia. Kwenye kanisa mahali pamoja ndio familia. Ni mahali ambapo unatunzwa, ni mahali ambapo unaombewa, ni mahali ambapo vipawa vyako na karama zako zitaonekana. Kwa hiyo kama unaona mahali hapo sio nyumba ya Mungu, kwa sababu siku hizi kuna nyumba nyingi, lakini sio nyumba za Mungu, ni nyumba za watu. Tupo pamoja? Unanipata? Siku hizi kuna nyumba za watu, sio nyumba za Mungu. Kama unaona ni nyumba ya watu, ondoka tena, kimbia upesi. Tupo pamoja? Tupo hapa kwa sababu tuko kwenye nyumba ya Mungu, tunataka kustawi. Kwa hiyo kama unaona kwamba hapa ni nyumba ya Mungu, ni lazima ujue na ukae. Sasa utajuaje kwamba hii ni nyumba ya Mungu au si nyumba ya Bwana? Utatambua. Nyumba ya Mungu ina tabia tatu. Haleluya. Andika vitu vitatu. Mahali ambapo ni nyumba ya Mungu kuna vitu vitatu lazima viwepo. Ziko nyingine sio nyumba za Mungu, ni nyumba za watu. Ni nyumba za kibinadamu, japo zinatumia jina la Yesu Kristo. Lakini nyumba ya Mungu lazima ionyeshe vitu vitatu au tabia tatu zionekane katika nyumba ya Mungu. Kitu cha kwanza, nyumba hiyo nyumba lazima Yesu awe Bwana na awe ndio Bwana wa hiyo nyumba. Yesu anapewa utawala. Yesu ni mwenye hiyo nyumba, ndiye Bwana wa hiyo nyumba. Hiyo pointi ya kwanza. Mbili, Yesu anaishi katika hiyo nyumba. Yaani uhai wa Yesu Kristo uko katika hiyo nyumba. Nne, katika hiyo nyumba neno la Mungu ndio lenye amri ya mwisho. Tupo pamoja? Ndio neno la Mungu sio mawazo ya wanadamu, sio mawazo ya mtu, sio fikra za watu. Kwa hiyo katika nyumba hiyo, katika vitu vitatu hivyo, Yesu tunaona kwamba ni Bwana wa hiyo nyumba. Mbili, Yesu anaishi katika hiyo nyumba, anaonekana, anadhihirika katika hiyo nyumba.
Wakolosai 1, kipengele cha kwanza tutakaza kuangalia Yesu kama Bwana wa nyumba, kama ndiyo mfalme wa nyumba hiyo, kama ndiyo mkuu wa nyumba hiyo. Wakolosai 1:18. Wakolosai 1:18. Anasema naye ndiye kichwa cha mwili, yaani cha kanisa. Yeye ni mwanzo, ni mzaliwa wa kwanza katika wafu, ili kwamba awe mtangulizi katika yote. Hapa tunasoma anasema yeye ndiyo kichwa cha mwili, yaani cha kanisa. Kwa hiyo Yesu ndiyo mmiliki wa kanisa la mahali. Yesu ndiyo mmiliki wa mahali hapa. Hapa si mmiliki mchungaji au wazee wa kanisa au wote wenye cheo. Yesu ndiyo mmiliki wa nyumba. Haleluya. Yesu ndiyo mtawala wa nyumba. Siku hizi utaona Yesu ni mdogo, wenye nyumba ni wakubwa. Haleluya. Lakini kanisa lenye haki, lenye kweli, Yesu ndiye Bwana wa hiyo nyumba. Yesu ndiye mmiliki. Hiyo ndio sifa ya kanisa. Yesu anapopewa heshima, Yesu anapoinuliwa, Yesu anapohubiriwa, Yesu anapofundishwa, Yesu anapooneshwa, Yesu anapodhihirishwa, Yesu ndiyo Bwana wa mahali hapa. Hebu sema Yesu ni Bwana. Haleluya. Yesu ni Bwana. Kwa hiyo sifa ya kwanza ya kanisa la mahali pamoja ni lazima Yesu awe Bwana na si namna nyingine. Yesu ndiye mmiliki wa mahali hapo. Kwa hiyo sisi sote pamoja na mchungaji wenu tunamilikiwa na Yesu Kristo. Yesu ndiyo Bwana. Kuanzia mtoto wa Sunday school ambaye anamwamini Yesu, Yesu ni Bwana. Hakuna mtu mwingine zaidi ya hapo mwenye cheo. Haleluya. Wote Yesu ndiye Bwana, ndiye mtawala. Hilo litambulike na lijulikane na lifahamike kabisa, lifahamike. Si nabii fulani, sio apostle fulani, si nani, si nani mwingine. Yesu ndiye Bwana. Utaona mahali fulani mtu mwingine ameenea, hata Yesu hawezi kumuona. Haonekani Yesu mahali hapo, hapewi heshima mahali hapo, ila wanatumia jina lake. Kanisa la mahali, Yesu ndiye Bwana. Hiyo nyumba ya Mungu, Yesu ni Bwana. Yesu peke yake ndiye anataka kufuatwa, si watu, sio mapokeo. Sawa? Naeleza naposema mapokeo. Mapokeo ni vitu ambavyo vimejirudia, tumezoea hivyo. Lakini Yesu ndiye anataka kufuatwa, si mapokeo wala elimu na hekima ya dunia hii au mafundisho ya watu, au mafundisho ya watu ambayo hayana neno la Mungu ndani yake. Kwa hiyo ni mafundisho ya watu tu. Siku hizi kuna mafundisho yamezidi. Haleluya. Si neno la Mungu, mengi sio neno la Mungu. Lakini watu maelfu kwa maelfu wanafuatwa. Lakini ni kwamba Yesu katika nyumba anatakiwa afuatwe yeye, si watu, hata si askofu. Siku hizi tunaona watu wanapeana vyeo na askofu, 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 askofu. Yesu ndiyo Bwana. Haleluya. Mimi sidharau askofu, lakini umezidi. Tuna pamoja. Haleluya. Umezidi, tatizo langu ni kwamba umezidi. Yesu ni Bwana. Tufike mahali wote tutambue kwamba Yesu ni Bwana. Haleluya. Wote tupige magoti tulie. Haleluya. Tuseme wewe ni Bwana. Haleluya. Tufike wote tulie. Haleluya. Tunyenyekee tuseme wewe ni Bwana. Wote. Sina ugomvi nao, lakini wana matatizo. Tuko pamoja. Wameinuka wao, Yesu yuko chini. Haleluya. Wanatumia jina lake, wanatumia heshima yake, lakini Yesu ni Bwana.
Haleluya. Anasema mimi nipungue, Yesu fanya nini? Tunasema ni Bwana, hakika ni Bwana. Ni Bwana. Haleluya. Sema ni Bwana, ni Bwana. Haleluya. Mtume Yohana kule Patmo, Yesu alipojidhihirisha kwa uungu wake, tuna pamoja. Alipojidhihirisha kwake, tunasoma mlango wa kwanza. Biblia inasema kwamba Yohana alipomwona Yesu kama Bwana. Mwanzoni walipokuwa huku kabla Yesu hajaenda mbinguni, Yesu alikuwa anasalimiana, wanakula pamoja mikate na samaki. Tuna pamoja, si? Alikuwa anamuona mtu kawaida. Lakini siku ile Patmo, Yesu alipoonekana, yeye ni Bwana, ni Bwana wa mabwana, ni mfalme wa wafalme, ni Alfa na Omega. Biblia inasema kwamba alipomwona alianguka. Biblia inasema kwamba akawa kama mtu mfu. Tuna pamoja? Kwa sababu alimuona kama ni Bwana, ni mfalme, ni mwenye nguvu. Haleluya. Na sisi tunatakiwa tumuone yeye ni Bwana. Hata sasa yeye ni Bwana. Haleluya. Ni kwa sababu wakati mwingine watu ni Bwana, hatujui uwezo wake, hatujui nguvu zake, hatujui mamlaka yake. Asubuhi ya leo inua imani yako, umwambie wewe ni Bwana, wewe ni Bwana wa mbingu na nchi, wewe ni Bwana wa kuzimu, wewe ni Bwana mbinguni. Vitu vyote Biblia inasema kwamba kila goti na kila ulimi unakiri kwamba Yesu ni Bwana kwa utukufu wa Mungu Baba. Haleluya. Kwa hiyo mahali ambapo ni nyumba ya Mungu, Yesu ni Bwana. Tunafanya kazi hii kwa maelekezo yake. Tunahubiri na kufanya kazi ya Mungu kwa sababu Yesu ni Bwana wa mahali hapa. Kwa hiyo kama ni Bwana, anatakiwa kuwa kiini cha maisha yetu na anatakiwa kuwa kiini cha ibada mahali hapa. Sisi tunapokuja kumwabudu Mungu, tujue tunakuja kumwabudu Bwana wa mabwana na mfalme wa wafalme. Tunakuja kwa heshima. Hatuji hapa kumwona mchungaji wala wazee wa kanisa, tunakuja kumwona Yesu. Tunataka kumwona Yesu. Tunapenda kumwona Yesu anatembea, tutembelea. Tunapenda kumwona Yesu anapoabudiwa. Tunapenda kuona Yesu anapoheshimiwa. Tunapenda kumwona kwa sababu ni Bwana. Yesu anapewa heshima inastahili. Kwa hiyo kwenye nyumba ya Mungu, tuliyopandwa katika nyumba ya Mungu, Yesu ndiye Bwana mahali hapa. Usisahau neno hili. Katika nyumba ya Bwana, katika nyumba ya Mungu, katika kanisa la mahali, Yesu ndiye Bwana. Nyosha mkono kama unabarikiwa. Mwambie wewe Yesu ni Bwana wangu. Haleluya. Haleluya, nimepandwa katika nyumba ya Bwana, katika nyumba za Bwana. Haleluya. Kama umepandwa katika nyumba hii, Yesu ni Bwana na mtu mwingine hayupo hapo. Haleluya. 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 Yesu ni Bwana. Kwa hiyo watu katika nyumba hii ambao wanamwona Yesu kama Bwana, kwa sababu anakaa katika mioyo yao, wanatembea pamoja naye huyu Bwana. Kule kazini wanatembea pamoja naye, nyumbani wanatembea naye. Yesu ni Bwana katika maisha yao, kwa sababu Yesu ni Bwana wa maisha yao. Haleluya. Tuna tatizo moja, Wakristo wengi wanamtaka Yesu Mwokozi wa maisha yao. Yesu anapokuwa Mwokozi wa maisha yao, anakusamehe dhambi. Yesu anapokuwa Mwokozi wa maisha yako, kama ulikuwa na mapepo, anakuondolea mapepo. Yesu anapokuwa Mwokozi wa maisha yako, anakusamehe. Yesu anapokuwa Mwokozi wa maisha yako, anakuponya magonjwa. Kwa hiyo hapa ni upande mmoja wa Yesu. Lakini Yesu pia anatakiwa kuwa Bwana wa maisha yako. Tunaosema hapa ni Bwana wa kanisa, lakini anatakiwa kuwa Bwana wa maisha yako. Unaruhusu akuongoze. Lakini unasema kwamba Yesu utaniongoza kidogo hapa, nina yangu. Si kuna watu wana mambo yao, tunasema haya ni yangu, haya ni yako. Lakini Mungu anataka yote akuongoze. Ndio maana anasema kwamba nitaongozwa na Bwana usiku kucha na mchana, Yesu rafiki wa heri, ninakumbuka kale. Kwa hiyo Ukristo wa namna hiyo, nimesema hapa ni Bwana. Katika maisha yako ya kila siku mwambie wewe ni Bwana. Kwenye kazi zako mwambie wewe ni Bwana. Ninakupa nafasi Yesu, uwe Bwana. Haleluya. Hapa tumehubiri mafunuo mengi, lakini hakuna mafunuo makubwa ya Kusema kwamba Yesu ni Bwana katika maisha yako, sio Mwokozi tu. Tunakutaka useme kwamba wewe Yesu ni kweli Mwokozi wangu, lakini wewe ni Bwana wa maisha yangu. Nitakutumikia, nitakupenda, nitaishi na wewe katika maisha yako yote. Haleluya, haleluya! Nyosha mkono kama unabarikiwa. Haleluya. Inamaanisha kwamba washiriki la kanisa ambao wamezaliwa mara pili lazima wawalete wengine ambao wana uzoefu huu. Wanapowaleta wengine wanasema njoo kwa Bwana Yesu. Haleluya. Wanafuraha kuambia wengine kwamba Yesu ni Bwana ametusamehe, ni Bwana ametufanyia. Wao wana uzoefu wa kuleta wengine katika uzoefu ambao wao wenyewe Bwana amefanya kitu katika maisha yao. Kwa hiyo basi Yesu ni Bwana wa kanisa. Hakuna mtu mwingine, hakuna kitu kingine chochote kitakachokuwa kiini cha huduma, cha mipango, cha vitu vyote vinavyofanyika ndani ya kanisa kama havimpi Mungu utukufu. Unajua, kuna mzee mmoja alijenga kanisa, akasema ni kanisa la Mungu, alitumia hela yake akajenga. Walipomuudhi alinyang'anya kanisa, akasema nilijenga kwa hela yangu. Hilo lilikuwa kanisa la Yesu, pamoja lilikuwa kanisa lake. Ziko huduma nyingi hata za kiroho ambazo ni huduma za watu, sio za Yesu. Pamoja nyingine hasa zimeingizwa huko kwa sababu ya kipato. Pamoja. Kwa hiyo Yesu anataka kuwa kiini cha huduma yetu, cha mipango yetu, cha malengo yetu, cha shughuli tunazozifanya. Yesu ndiye awe kiini. Kwa hiyo Yesu ndio kiini cha kanisa la mahali. Kipengele cha pili, Yesu yu hai ndani ya kanisa. Pamoja. Yesu yu hai katika lile kanisa. Ufunuo 1:18. Ufunuo 1:18. Usiogope, mimi ni wa kwanza na wa mwisho, na aliye hai, na alikuwa nimekufa, na tazama ni hai hata milele, na ninazo funguo za mauti na za kuzimu. Kwa hiyo Yesu ni mmiliki wa kanisa. Kwa hiyo Yesu lazima aonekane ndani ya kanisa, ni hai. Anasema tazama, nilikuwa nalikufa, sasa ni hai milele na milele. Kama Yesu ni hai katika kanisa, watu watajuaje kwamba Yesu ni hai katika kanisa? Ndani ya kanisa lazima wazione nguvu za Mungu. Kama Yesu ni hai, haleluya! Lazima kama kanisa liko hai, Yesu hai katika hilo kanisa, lazima nguvu za Mungu zidhihirike katika hiyo kanisa. Kwa maana hiyo basi, lazima waone huduma mbalimbali zinafanyika, wagonjwa wanaponywa kwa sababu Yesu ni hai, wenye mapepo wanafunguliwa. Kama Yesu ni hai, huduma mbalimbali zinatendeka, matendo makuu. Kama Yesu ni hai, matendo makuu yanaonekana. Ni haki yetu mahali hapa watu wafunguliwe. Ni haki yetu mahali hapa watu wapate amani katika maisha yao. Ni haki yetu mahali hapa watu waponywe. Haleluya, waponywe miili yao. Ni haki ya watu katika mahali ambapo kama yuko Yesu hai, haiwezekani pasiwepo matokeo, kwa sababu Yesu yu hai mahali hapa.
Askofu Lazaro alikuwa anahubiri mkutano, alikuwa anasema yu hai leo, tulikuwa tunaitikia yu hai. Haleluya! Kama Yesu yu hai, anatenda kazi hata sasa, na lazima kanisa liruhusu utendaji liingie katika mahali ambapo wagonjwa wanapona, watu wanafunguliwa, wenye mapepo wanaondolewa. Hayo tumeshuhudia katika kanisa letu, Mungu akituhudumia kwa namna hiyo. Haleluya! Sioni kama kuna shaka yoyote kwamba Yesu haipo mahali hapa. Yesu yuko hai mahali hapa, anatenda kazi. Haleluya! Lakini zaidi ya yote katika kanisa, kuonyesha kwamba Yesu yu hai, lazima upendo wa Mungu unatiririka kati ya sisi kwa sisi. Washirika wanajaliana wao wenyewe. Hapa ni mahali pa furaha kwa kila mmoja. Unajua maisha ya Kristo yana pande nne, tatu. Upande wa kwanza ni kwa Mungu. Haleluya. Haleluya. Upande wa pili ni kwa pamoja kwa sisi wenyewe. Asubuhi tumeshikana mikono kuonyesha sisi ni kitu kimoja, ni mwili mmoja. Lakini upande wa tatu ni pale tunapokwenda kwa wengine kuwaleta mahali hapa ili nyumba ya Bwana ipate kujaa. Kwa hiyo tunaona katika kanisa lazima pendo la Mungu liwepo kati ya sisi kwa sisi. Mungu anataka pendo lifurike. Katika Zaburi 133 inasemaje? Jinsi ilivyo vyema na kupendeza kwa ndugu wakae pamoja, ni kama mafuta mazuri yanayoshuka kutoka kichwani kwa Haruni mpaka kwenye ndevu na zinashuka mpaka kwenye pindo la vazi lake. Ni sawa na umande wa Hermoni. Haleluya. Anasema huko ndiko Bwana ameahidi baraka. Ndivyo tunaposoma katika Zaburi 133. Kwa hiyo Mungu anapenda aone katika nyumba ya Mungu ambapo amepanda watu waweze kustawi, anataka aone pendo la Mungu liko katikati yetu. Haleluya. Tunapendana. Haleluya. Hebu mshike rafiki yako, mwambie Bwana nakupenda. Haleluya. Siku ya leo mwambie Bwana nakupenda. Haleluya. Nakupenda mna gani? Haleluya. Na wewe pia. Haleluya. Na dada hapa. Haleluya. Anataka aone pendo la Mungu linafanya nini? Linafurika. Inazungumza kuhusu kanisa. Ndio kanisa, ndio nyumba ya Mungu, the house of God. Watu wanajaliana wenyewe kwa wenyewe. Kwa hiyo huduma za kujaliana na kupendana ndio kusudi na mpango wa Mungu. Katika lugha ya kitheolojia kuna neno moja linatumika, koinonia. Koinonia. Koinonia ni ushirika, ni fellowship kwa Kiingereza. Haleluya. Ni mahali ambapo watu wa Mungu wako wanashirikiana pamoja. Haleluya. Mungu ndiye anataka lione kanisa katika namna hiyo, inampendeza Mungu. Kwa hiyo Biblia inasema kwamba Kristo anakuwa Bwana wa mahali pale. Kwa hiyo wakati mwingine unaona katika kanisa, unaliona katika kanisa watu wanapendana sana, mpaka kale kakundi kamekuwa kama klabu. Tuna pamoja, wanapendana, wanashirikiana, lakini nguvu ya Mungu haitendi kazi katikati yao, na hawana shida kwa sababu wanapendana, kuna joto. Mungu anataka tuvuke, tusikae kama klabu. Kule Marekani kulikuwa na kanisa fulani hivi. Ukienda kusali, usali mara moja. Wanakukaribisha, wanasema bwana, leo tunakushukuru ulikuja kusali kwetu hapa, lakini tungeomba usiwe memba, usiwe mwanachama wa kanisa. Inatosha tu ulikuja kusali. Memba ni hawa walioko hapa na waliozaliwa humu. Sasa watu wakauliza, kwani kuna shida gani? Kumbe lile kanisa lilikuwa na kisima cha mafuta, tuna pamoja.
Walirithi kisima cha mafuta, wanajiuzia mafuta, hawataki watu wengine wafanye wafaidi ile. Kwa hiyo wanasema ni sisi wenyewe, tuko pamoja. Hilo sio kanisa, tuko pamoja. Hiyo ni klabu, na kanisa haiwezi kuwa klabu ya mpira hapa, tuko pamoja. Huko mjini kuna klabu ya Yanga, sijui Simba, wengine sijui hajaiona hata Dar es Salaam hajaenda, anasema mimi Simba sijui Yanga, ni klabu. Kanisa sio klabu. Haleluya! Kwa hiyo mahali ambapo upo upendo wa Mungu unatembea katikati yao, mahali hapo ni mahali ambapo si wanabaki kwa wanapendana wenyewe, tuna pamoja, wamejifunga wenyewe, wanafurahia habari za Yesu, lakini hakuna nguvu za Mungu. Haleluya! Hakuna matokeo. Haleluya! Hilo kanisa lazima ziwepo nguvu za Mungu zinatenda kazi. Kwa hiyo lazima nguvu za Mungu, hebu sema nguvu za Mungu. Haleluya! Tuone matokeo mahali hapa. Watu wakifunguliwa, iwe ndio hamu ya kanisa. Haleluya! Watu wakitiwa pamoja na kupenda kwetu, matokeo na huduma, na watu wakifunguliwa, watu wakiokolewa. Mungu tunaona lazima Mungu aonekane kwa sababu Yesu yu hai mahali hapo. Haleluya! Kwa hiyo nguvu za Mungu na upendo wa Mungu lazima ionekane katika kanisa ili tujue kwamba Yesu anakaa mahali hapo. La sivyo hatakuwa na tofauti na klabu za watu wanaopendana wengine. Tupo pamoja. Lazima nguvu za Mungu zitembee katikati yetu. Iwe ni hamu yangu, iwe ni hamu yako kuona Mungu anakutembelea, anatembelea kanisa. Na hiyo ndio maombi yetu, tuone watu wakifunguliwa, tuone watu wakitiwa nguvu, tuone watu wakijazwa Roho Mtakatifu, tuone karama za Roho Mtakatifu zikitenda kazi. Tunajua kwamba Yesu yuko katikati yetu mahali hapa. Jambo la tatu tutaliangalia, neno la Mungu ndio kiini cha hilo kanisa. Yesu anasema kwamba maneno yangu hayatapita kamwe. Maneno ya Mungu hayawezi kubatilika. Kwa hiyo tunaishi kwa sababu neno la Mungu linadumu ndani yetu. Tunaishi kwa sababu tunaheshimu neno la Mungu. Kwa hiyo neno la Mungu linapata sehemu katika nyumba ya Mungu, kwa sababu neno la Mungu lina uwezo wa kubadilisha watu. Huwa tunahubiri neno la Mungu na watu wanabadilika. Tunaambiwa kwamba neno la Mungu ni sawa na upanga unaokata kuwili kuwili. Kwa hiyo neno la Mungu ndio lina sehemu kubwa katika nyumba ya Mungu. Kila neno ambalo Mungu analileta lazima litimie na kutimiza makusudi yake. Biblia inasema kwamba hulituma neno, tunasoma katika Zaburi 107, hulituma neno nalo neno linaokoa watu kutoka kwenye maangamizo yao. Neno lolote ambalo limetoka katika kinywa cha Bwana lazima litimie. Hakuna ahadi ya Mungu ambayo Mungu ameahidi ambayo hatatimiza katika maisha yako. Mungu ameahidi, anapenda kutimiza. Kwa hiyo tuwe na imani ya kupokea kwamba Mungu lolote analosema na lile aliloahidi kwa ajili yetu anakwenda kutimiza. Kwa hiyo katika nyumba ya Mungu, neno la Mungu ndio msingi, si mawazo ya watu, si fikira za watu wengine wote. Neno la Mungu linakuwa msingi. Kwa hiyo tunaanza kuona kwamba tunaanza kukua na kukua. Fungua Isaya 55 mstari wa 10 11. Isaya 55 mstari wa 10 11. Ndivyo itakavyokuwa neno langu litokalo katika kinywa changu, halitanirudia bure, bali litatimiza mapenzi yangu, nalo litafanikiwa katika mambo yale niliyolituma.
Wakolosai 2:8. Wakolosai 2:8 anasema, angalieni mtu asiwafanye mateka kwa elimu yake ya bure na madanganyo matupu, kwa jinsi ya mapokeo ya wanadamu, kwa jinsi ya mafundisho ya awali ya ulimwengu, wala si kwa jinsi ya Kristo. Kwa hiyo tutasimamia neno la Mungu katika kanisa. Neno la Mungu litakuwa ndio msingi wa kanisa. Biblia hapa inafundisha, hatutafundishwa, hatasimama na maneno matupu na madanganyo. Kila neno linalohubiriwa litapimwa kwa neno la Mungu. Neno lolote ambalo liko kinyume, siku hizi watu wanatamka maneno yao tu, wanasema maneno tu, lakini tutasimama katika msingi wa neno la Mungu, kwa sababu katika nyumba ya Mungu neno la Mungu ndio linapata nafasi ya msingi. Neno lolote ambalo sio la Biblia unatakiwa kulikataa. Maneno ya watu lazima tuyakatae, mawazo ya watu lazima tuyakatae. Tutasimamia neno la Mungu kwa sababu neno la Mungu ni msingi wa kanisa. Baada ya kujifunza haya yote, kwa hiyo tumeona kwamba katika kanisa ni mahali ambapo Yesu ni Bwana. Tumeona pia kwamba Yesu lazima awe hai ndani ya kanisa. Lakini tumeona kwamba katika kanisa neno la Mungu linapewa kipaumbele, ndio lenye linaloongoza kanisa. Hatutapokea mawazo ya watu na mapokeo yao, tutapokea neno la Mungu ambalo ndio litatuongoza, na hilo ndio ambalo tutasimamia. Sasa kama unaona mahali ambapo unakaa neno la Mungu halina nafasi na Yesu sio Bwana wa nyumba hiyo, hapo si mahali pazuri pa kukaa. Hapo unaweza kufa kiroho. Kwa hiyo umruhusu Bwana usimame mahali ambapo neno la Mungu linafundishwa na kuhubiriwa kwa usahihi. Kwa hiyo tupo hapa kwa ajili ya kuhakikisha kwamba wewe unakuwa katika maneno ya Mungu, unakuwa katika hekima ya Mungu, kwa sababu umepandwa katika nyumba ya Mungu. Kwa hiyo kama tulivyokuwa tunaona pale mwanzoni, tumeona kwamba tunatakiwa kujitoa. Siku hizi watu wengi kama nilivyosema, hawaelewi umuhimu wa kuwa mahali pamoja kwenye kanisa. Ndio maana asubuhi ya leo nimeleta neno hili, kupandwa katika nyumba ya Mungu, na tumesoma katika ile Zaburi, na nataka tumalizie pale ile Zaburi ambayo tumesoma 92. Anasema kwamba pale Zaburi 92 imesema kwamba mwenye haki atastawi kama mtende, atakuwa kama mwerezi wa Lebanoni. Anasema wale waliopandwa katika nyumba ya Bwana watastawi katika nyumba za Mungu wetu. Haya yakiwa sehemu ya maisha yako, haya ambayo tunajifunza, anasema utastawi katika nyumba za Mungu wetu. Anasema kwamba watazaa matunda, unasikia? Watazaa matunda hadi wakati wa uzee. Unasikia? Kama Yesu ni Bwana wa nyumba, haleluya. Kama neno la Mungu ni sehemu ya maisha yako, kama Yesu yu hai katika kanisa hilo, haleluya. Nataka nikwambie, anasema kwamba watazaa matunda hadi wakati wa uzee, watajaa utomvu, watakuwa na ubichi. Haleluya. Hata wakati ambapo wote tutakuwa wazee hapa pamoja, wale wadogo watakuwa baadaye watakuwa wakubwa, wadogo walio vijana watakuwa watu wa makamu, walio makamu watakuwa wazee, na wazee tena watakuwa zaidi, tuna pamoja. Lakini Biblia inasema kwamba kwa sababu wamekaa katika nyumba ya Bwana, katika nyumba za Bwana, haleluya, anasema kwamba watakuwa na utomvu hata kama wewe na umvi za namna gani, kwa pamoja. Anasema watakuwa na utomvu katika vinywa vyao kuna kukiri ukuu wa Mungu, katika vinywa vyao kuna kukiri maneno ya Mungu, katika vinywa vyao wananena maneno ya ahadi, katika vinywa Kwamba watakuwa na utomvu. Haleluya. Watakuwa na ubichi. Unapenda kuwa na ubichi? Haleluya. Mungu anapenda uwe na ubichi katika maisha yako. Hataki aone ukame. Haleluya. Tumeambiwa kwamba unakuwa kama mtende, lakini anasema utakapokuwa mzee, unapokuwa umestawi katika nyumba ya Bwana, unapokuwa umetunzwa katika nyumba ya Bwana, anasema unakuwa na ubichi. Hata wanapokuwa wazee, Biblia inasema wanabaki kuwa na ubichi na utomvu utakuwa unaendelea kuwepo. Ina maana kuna uhai. Haya ndio maombi. Kwa hiyo ubaki katika mahali pamoja, mahali ambapo utatunzwa, mahali ambapo Bwana ni Bwana na mfalme wa maisha yako, na Mungu akubariki sana. Haleluya. Hebu tusimame wakati mwalimu.